My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love.
Siku ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9. Maana yake ni Jumapili ipi? Itakuwa tarehe ngapi? Tarehe 6. Mgeukie jirani yako mwambie tarehe 6. Mgeukie tena na wanyuma kabisa mwambie tarehe 6. Tarehe 6 tutakuwa na tamasha la kumsifu Mungu aliye hai.
Amen.
Sasa nisikilize. Halitakuwa tamasha kama matamasha ambayo tumefanya. Haleluya. Haleluya. Isipokuwa tamasha hili litakuwa ni tamasha la ushindi kwa ajili ya Mungu kuwaangusha maadui. Haleluya. Mwambie jirani yako ushindi wa adui kuangushwa. Mgeukie na aliyoko nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaandika jina la mtu yoyote. Hebu sema mtu yoyote. Rudia tena. Ambaye kwa njia yoyote umeona ni adui wa maisha yako. Alafu tutamweka kwenye madhabahu. Amen. Amen. Ili wale ambao wametushikilia, walioshikilia nini? Mikono yetu. Nitakufundisha kwa mbeleni kwenye somo. Kwa hiyo tutaenda kuwaweka kwenye madhabahu. Amen. Unahisi wewe walete kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu madhabahu itachambua ya kwamba huyu ni Uzia au sio. Mwangalie jirani yako mwambie madhabahu itachambua. Haja kuelewa, mwambie tena. Kwa hiyo tutawaleta kwenye madhabahu, madhabahu ya Mungu itachambua ya kwamba huyu ni Uzia, huyu sio Uzia. Hiyo ni kazi ya madhabahu. Amen. Amen. Mwambie mwenzako Jumapili. Kwa sisi tutawaika kwenye madhabahu, alafu tutamsifu Jehova. Tutamsifu Mungu aliye hai. Alafu Mungu atashuka huko huko walipo. Amen. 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 Kama unasema na iwe hivyo kwangu, mshangilie Kristo Yesu. Haleluya. Usikubali kumbebea mtu jina la mtu. Mwangalie jirani yako mwambie usikubali kumbebea mtu jina la mtu. Hajakuelewa, mgeukie na wa nyuma yako. Kwa sababu mwingine atakwambia shosti, mimi leo hebu nipelekee kule. Usiubebe huo msala, watoto wa mjini wanasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Andika wale ambao wewe unaona. Amen. Au unahisi. Wewe kama unamuhisi hata mume wako ni kimbola, wewe muandike, madhabahu itachambua tu. Hata kama unahisi mtoto wako, wewe andika. Haleluya. Alafu madhabahu ya Mungu itafanya nini? Itachambua. Amen. Basi naomba tusikilize shuhuda. Naomba shuhuda mbili.
Si ndio eh? Au wote? Haya. Mmesema nyie. Ndio, Bwana Yesu amekufanyia nini? Basi mtaongea haraka haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu alionitendea. Nimejifungua salama, na katika ujauzito wangu nilikuwa na changamoto nyingi sana, nilikuwa na mashambulizi, lakini Mungu amenisaidia. Ile siku imefika kujifungua, njia imefunga, nimeingia kwenye ultrasound, madaktari wananiambia kwamba njia iko closed. Nikabidi nike mwenyewe nikakata tamaa, nikamwambia basi naombeni nirudi nyumbani. Lakini namshukuru Mungu, kuna watu ambao walisimama kwa ajili yangu, baba alisimama kwa ajili yangu. Nainua madhabahu ya Adonai mbele za Bwana kwamba Mungu aizidi kuimarisha hii madhabahu. Kwa kweli Bwana amenitendea. Amen.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Alikuwa anakuja hapa akiwa binti. Akachumbiwa hapa hapa. Tukala pilau na Mungu amembariki mtoto. Si unaona inapendeza eh? Si unaona inapendeza eh? Alikuwa hapa hapa kabla hajaolewa akiwa mdada tu. Mungu akamuonekania, wakafunga ndoa. Za namna hii ninaletwaga kadi za mchango za design hii nitachanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio za uchochoroni uchochoroni. Haleluya. Haleluya. Mabinti mlioko hapa ambao bado hamjaolewa mnatamani Mungu awafanyie kitu. Mpo? Kabisa kabisa. Sema tupo kabisa, shauri ya Yesu. Haleluya. Na Mungu awaonekanie katika jina la Yesu. Nyie ambao mnamsubiri Kristo Yesu, Mungu awaonekanie katika jina la Yesu. Tupige vigelegele. Marufuku kutoroshwa. Marufuku kuzalia nyumbani. Ndoa tena hiyo ndoa iwe takatifu. Mwambie mwenzako takatifu. Nikisema takatifu si unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anataka akipika chakula chake anataka kuonja chumvi, asubiri mezani. Ikija mezani aonje chumvi, sawa eh? Hamna kuonja chumvi wapi? Katika jina la Yesu sema amena. Sogea tumbariki huyo mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nyoosha mkono wako huko mbele. Nyoosha mkono wako huko mbele. Anaitwa Charity. Tuombe. Baba Mungu uliye hai, uliye mkamilifu sana, uliye mtakatifu mno, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu wa milele yote, wewe ni mfalme wa wafalme. Tazama Bwana Yesu, mtoto wako alikuja kwako akihitaji neema kutoka kwako e Bwana, nawe Mungu umemjalia mtoto huyu mfalme uliye hai. Nami namkabidhi kwenye madhabahu yako, aliomba kwenye madhabahu yako e Bwana, nami namkabidhi kwenye madhabahu yako ya mbinguni, ukapate kumlinda katika jina la Yesu, ukapate kumtunza na kile ambacho Kristo Yesu umeweka ndani ya mtoto huyu e Bwana, ukapate kukilinda na kukitunza katika jina la Yesu. Kwa uwepo wa mtoto huyu e Bwana Yesu juu ya uso wa dunia, akawe sababu ya wokovu, Kwa jina la Yesu ukapate kumlinda na akapate kuwa sababu ya wazazi wake kubarikiwa, kuongezeka, na ikapate kuwa sababu ya amani na furaha katikati ya wazazi wake kwa ajili ya utukufu wako. Ninajenga safina ya damu ya Kristo kumzunguka mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Mungu wa milele yote ukapate kumlinda siku zote za maisha yake, akapate kukua katika kimo akikupendeza wewe Kristo Yesu kwenye maisha yake yote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti kwenye maisha yake yote ya hapa duniani. Kwa jina la Yesu Kristo, wakati wengine wanaharibika, ninaomba Mungu wa milele yote damu yako ikapate kuyatunza maisha ya mtoto huyu. Kwa jina la Yesu ninamvusha kutoka kwenye magonjwa ya utotoni, namvusha kutoka mautini na kumuingiza uzimani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba mkono wako Mungu wa milele yote ukapate kuwa ngao na kigao kwenye maisha ya mtoto huyu kuanzia leo na milele yote katika jina la Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amen. Na amenyamaza kabisa, ametulia na niangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu. Ndio, Bwana Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Hosiana Lemris Molel, natokea Arusha. Namshukuru Mungu, nilikuwa huu ni mwaka wa pili nipo chuoni, nilirudishwa chuoni sikuyajielewa, lakini nimefanya mitihani yangu na matokeo yanaenda kutoka hivi kesho, na namtumikia Mungu. Naamini nitapata GPA ya 4.0 na nitarudi madhabahu haya kutoa shukrani yangu. Na namshukuru Mungu, nimekuja hapa siku ya Jumamosi, nilikuwa siwezi kutembea, sasa hivi naweza kutembea kabisa na naweza kumtumikia Mungu. Amina.
Ulikuja hapa ukiwa huwezi kutembea.
Ndiyo, nilikuja hapa nikiwa siwezi kutembea kabisa, lakini sasa hivi naweza kutembea kabisa.
Sifa, heshima na utukufu kwa nani?
Namrudishia Bwana Yesu.
Hebu tembea. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Mungu akubariki, Mungu akulinde na Mungu akutunze katika jina la Yesu. Ndio, Bwana Yesu amekutendea nini mama?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesimama mbele ya madhabahu ya Adonai kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambayo ametenda katika maisha yangu. Wiki moja iliyopita, kuna mama wa jirani rafiki yangu akaja akaniambia, mama fulani, nimeonyeshwa tuko pamoja na wewe, sio simba, yani yule mwenye mkonge, yule mnyama mwenye mkonge,
Mwenye mkonge, tembo au yupi?
tembo anatufuatilia.
Amen.
Wewe unaandika hapo chini, ukaniambia akifika panda juu ya mgongo wake. Mimi ndio namwambia yule mama. Yule mama huyo mnyama alivyofika akapanda juu ya mgongo wake. Akatoa hiyo mkono wake kumshika, akamwambia unishiki kwa jina la Yesu wala uniumize. Akashuka. Alivyoshuka akatembea sasa kwenye hiyo ndoto, akasema akatembea akakutana na nyoka njiani. Tukatembea, yeye akapiga ule nyoka. Nikamwambia huyo nyoka muue, muue huyo nyoka. Akapiga ya pili akafa ule nyoka. Nikaendelea kumshukuru Mungu, nikamwambia tuendelee kuomba. Tukawa tunaomba. Alikuwa na siku ya ile ya Jumatano mtumishi alivyoita wagonjwa, nikatoka kwa ajili ya mtoto wake, alikuwa ni mgonjwa muda. Nikatoka kuomba kwa imani kumwombea yule mtoto, sikuwa anaumwa. Nikaomba, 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 nikaenda nyumbani. Ile siku ilivyofuata nikaja tena nikaomba sana, nikaomba, nikaomba, Mungu akanichilia nguvu ya maombi, nikawa naomba. Lakini kitu cha kinachomshuhudia Mungu leo ananiambia mama fulani, yule nyoka ambao nimeota ya kwamba tulimpiga na akafa, leo Jumamosi nimempiga kwenye chumba cha huyo mtoto na akafa kweli. Huyo nyoka nimeenda kumtupa. Nikamwambia Mungu ameshamponya mtoto wako na ameshafungua mtoto wako, maana muda namuombea, yani nina uchungu kama mtoto wangu namuombea na sijaambiwa nimuombee, lakini namuombea tu. Nikija hapa namuombea, namuombea, narudi nyumbani simwambii mtu yoyote. Lakini cha kushangaza huo nyoka aliyeota na amepigwa na amekufa. Nimekuja kumshuhudia Mungu matendo makuu. Sadaka shukrani nitaleta na sifa na utukufu zirudishwe Mungu peke yake Kristo Yesu.
Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Unaweza kumshangilia Kristo zaidi ya hapo? Bwana Yesu asifiwe. Atukuzwe Kristo Yesu kwa ajili ya yote ambayo ameyatenda. Tunasema sifa, heshima na utukufu ni kwake peke yake. Amen. Wale ambao tulikutana kwenye lile darasa la kitumishi, mnalikumbuka? Tutakutana siku ya kesho saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho saa 9 basi jitahidi kufika, kwa wale ambao ni darasa ambalo wananielewa nikisema hivyo. Amen. Kwa hiyo tutakuwa tuna baadhi ya vitu ambavyo tuna vitu vya kuomba, na ukifika tu hapa utaanza moja kwa moja maombi mpaka wote watakapofika, na tutakuwa na ibada njema. Amen. Naomba nikuletee neno la Kristo. Uko tayari? Tuombe. Tunakushukuru Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ambaye ni Mungu wa pekee, tunakupenda, tunakuadhimisha na kukuabudu wewe uliye hai. Asante kwa sababu ya upendo wako, na asante kwa sababu ya uaminifu wako, na asante kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu aliye mwalimu anayetufundisha siri za ufalme wako. Bwana Yesu, fungua akili zetu tukapate kuelewa na maandiko sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, na mtu mmoja aseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo tunajifunza, tuko kwenye eneo la kiuchumi, na kwenye kipengele hicho cha kiuchumi tulikuwa tukiangalia jinsi ambavyo ni mapenzi ya Mungu tufanikiwe kiuchumi na tuwe matajiri. Amen. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini tulisogea mbele kidogo kuangalia juu ya kufanyika ama mtu ambaye ni sababu ya, tukaangalia mji wa makimbilio au mtu ambaye ameandaliwa kuwa mji wa makimbilio kwenye eneo la kiuchumi. Ameandaliwa na Mungu awe mji wa makimbilio kwenye eneo la nini? Eneo la kiuchumi. Nikisema juu ya mtu ambaye ni mji wa makimbilio, utakumbuka jinsi ambavyo Mungu alimwambia mtumishi wake ya kwamba watu watakapoingia kwenye kutawala juu ya mji wataitenga miji mitatu, alafu ile miji mitatu itakuwa ni mji wa makimbilio. Utakuwa ni mji wa makimbilio. Na mji wa makimbilio katika Agano la Jipya tulipita kumwangalia ya kwamba Kristo Yesu ndiye mji wa makimbilio. Lakini tukasogea tena mbele ya kwamba mtu aliyembeba Kristo Yesu naye ni mji wa makimbilio katika eneo fulani. Mji wa makimbilio katika eneo fulani. Kwa hiyo kuna mtu ambaye ni mji wa makimbilio kwenye masuala yanayohusiana na uchumi, na kuna mtu ambaye ni mji wa makimbilio kwenye masuala ya kiimani, ya kwamba ametumwa na Mungu kuwa mji wa makimbilio kwenye suala la mambo ya kiroho, kwa ajili ya familia ama kwa ajili ya mtu fulani ama kwa ajili ya nchi ama kwa ajili ya Afrika, hata kufika kwenye kuwa mji wa makimbilio kwenye dunia. Lakini haya ni maeneo tofauti tofauti tofauti. Na ndio maana kesho nimesema ya kwamba nitakutana na watu ambao wameitwa na Mungu, ndani yao wamewekewa Kumtumikia Mungu aliye hai kwenye masuala yanayohusiana na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ameitwa na Mungu, amewekwa na Mungu, ametumwa na Mungu awe mtumishi wake kwenye eneo fulani. Ijapo sasa kuna watu ambao wameandaliwa wawe mji wa makimbilio, lakini kwenye masuala yanayohusiana na uchumi. Kama vile ambavyo labda mtu mmoja alinitumia message ya kwamba mtumishi, nasumbuliwa na jambo hili, ya kwamba ni mara kadhaa nimekuwa nikiota ndoto kwenye paja langu, kwenye paja, yani paja la huyo mtu pameandikwa Kahaba mkuu. Kwenye paja lake pameandikwa Kahaba mkuu. Lakini akaona tena ya kwamba kabla ya kuandikwa Kahaba mkuu kulikuwa kuna jina jingine ambalo lina mahusiano na kumtumikia Mungu. Alikuwa ameandikwa nabii wa mataifa na wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo utaona mambo mangapi? Mambo mawili. Kwa hiyo kuna kile ambacho Mungu alikuwa amemwitia na kuna kile ambacho shetani amemwandalia au amekiweka. Tungeliweza kulisoma paja la Rahabu, tungeona mambo mawili pia. Tungeona kile ambacho Mungu alimletea, na utakumbuka kabisa ya kwamba alisimama na akawa sababu au akawa mji wa kukimbiliwa kwa familia yao yote, lakini pia alikuwa ni mlango ambao ulipitisha hata Kristo kupita kwenye nini? Kwenye hicho kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema ya kwamba kwenye paja, kwenye ulimwengu wa roho, ungelisoma ungeona kazi ambayo Ibilisi alimpa tofauti na kile ambacho Mungu alifanya nini? Alimwekea. Kwa hiyo akajikuta ya kwamba anakuwa kahaba kwenye ile nchi, lakini Mungu hakumuita, hakumwekea hawe nani? Awe kahaba. Kwa hiyo tunachokitaka kufanya nini? Tunataka kuondoa hicho ambacho Ibilisi amekiweka, turudishe kile ambacho Mungu alimkusudia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vivyo hivyo wapo kwenye eneo wengine, kwenye maeneo yanayohusiana na uchumi, ya kwamba Mungu anapotaka kuwavusha watu fulani, yani hivi, labda ngojea tu kwenye kipindi cha nini? Cha uchaguzi, sawa eh? Labda nizungumze kwa namna ya kiuchaguzi au kwa namna ya kisiasa, labda unaweza ukanielewa. Mfano hivi, tuna nchi iko kwenye, tunaingia, tuko kwenye kampeni, sawa eh? Na hivi siku sio nyingi tutaenda kuchagua viongozi mbalimbali kwenye nchi, sawa? Sawa? Kwa nini tunahimizana kwa ajili ya kuomba ama kwa ajili ya kumwomba Mungu? Kwa sababu tunahitaji watu ambao ni sahihi. Mwambie jirani yako, watu ambao ni sahihi. Mtu sahihi ni mtu gani? Mtu sahihi ni mtu gani? Mtu sahihi ni mtu aliyeandaliwa na Mungu kwa ajili ya kuwavusha ama kwa ajili ya kuwa mji wa makimbilio, kwa ajili ya kuwasaidia watu wa mkoa fulani ama watu wa kata fulani ama nchi nzima. Amen. Mtu sahihi. Haleluya. Haleluya. Ambaye huyu mtu sahihi maana yake ndani yake Anakuwa amewekewa na Mungu, ameletwa duniani kwa kazi hiyo tu, ya kwamba Mungu wakati anamleta duniani alimleta ya kwamba huyu mtu atakuwa nani? Atakuwa mbunge duniani. Amina. Huyu mtu atakuwa labda diwani mahali fulani. Tuko pamoja? Ama huyu mtu atakuwa rais kwenye nchi fulani. Sasa kwa nini tunaomba? Tunamhitaji Mungu atupe huyo mtu ambaye ndiyo mtu gani? Sahihi. Ndani yake anakuwa ana moyo wa kuwatumikia, sio unaowekwa na mtu, uliotangulizwa kuwekwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Ndio maana kwenye kitabu cha Danieli tuliangalia pale aliposema ya kwamba baadaye akaja akasimama mtu ambaye anastahili kufanya nini? Kudharauliwa, ambao watu hawakumpa heshima. Mtu anayestahili kudharauliwa, ambao watu hawakumpa heshima. Alafu anasema ya kwamba akaja akapata ufalme kwa kujipendekeza. Hebu sema akapata ufalme. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo anasema ya kwamba alinyanyuka mtu ambaye alistahili kufanya nini? Kudharauliwa. Anasema watu ambao watu hawakuweza kumpa heshima ya kuwa mfalme, hawakuweza kupewa heshima ya kwamba huyu anaweza akawa mfalme. Kwa hiyo aliandaliwa huyo, sio mtu ambaye anaweza akawa nani? Akawa mfalme. Sio mtu ambaye anaweza akawa diwani. Sio mtu ambaye anaweza akawa rais. Sio mtu ambaye anaweza akawa hata balozi wa nyumba kumi kumi. Labda huyu mtu ameandaliwa na Mungu tu hapa duniani aje awe mwalimu. Haleluya. Ama huyu ameandaliwa na Mungu toka mbinguni ya kwamba akija duniani yeye kazi yake atakuwa, labda kazi yake atakuwa ni daktari wa kutibu wanadamu ama kutibu watu. Ndicho ambacho Mungu alikiweka wapi? Alikiweka ndani yake. Kwa hiyo akija duniani anapaswa kuishi kwenye hicho ambacho ndio sababu ya yeye kuitwa wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kule mbinguni vivyo hivyo kuna watu ambao wametumwa duniani ya kwamba huyu atakuja kuwa mbunge kwenye mkoa fulani. Anatoka mbinguni, ndani yake amewekewa nini? Ubunge. Yaani ingelikuwa ni rahisi sana tungesema ya kwamba labda au watu tuone mahali labda kuna maandishi kwenye mwili yanaonekana kwa jinsi ya mwili. Tungesema jamani, hapa hakuna haja ya kufanya nini? Kupiga kura wala kufanya kampeni. Tunachokifanya tunaangalia kwenye nini? Haya, kila mmoja apandishe labda suruali yake, tunapandisha. Hapa pameandikwaje? Tunaona mwalimu, peleka huko. Huyu mwingine nani? Mtume, weka huko. Huyu ni nabii, mweke huko. Huyu ni mkulima, mfanya biashara, mweke huko. Huyu tungeona mahali pameandikwa mbunge. Tungeona mahali pameandikwa rais. Tungeona mahali pameandikwa diwani. Tungeona mahali ambapo pameandikwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu hatuna namna ya kuona, hebu sema hatuna namna ya kuona. Rudia tena. Kwa hiyo kwa sababu hatuna namna ya kuona, ndio maana tunaenda kumwomba nani? Tunamuomba Mungu. Mungu, sisi hatujui nani ambaye ndiye sahihi, nani ambaye anaweza akatuongoza kama diwani, anaweza akatuongoza kama mbunge, au anaweza akatuongoza kama rais wa nchi, ambaye ndani yake umeweka moyo wa urais ama moyo wa ubunge ama moyo wa kitu fulani. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu mioyo yao lazima iwe tofauti. Sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnanielewa kweli au kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo Ameandaliwa kwa ajili ya hivyo. Sasa ndio maana kwa nini tunaomba? Uchawi ukifanyika, maana yake ndio maana labda kwa habari ya Yesu mfano, Yesu alipokuja juu ya uso wa dunia, alikuja akiwa kwenye ulimwengu wa roho, ameandikwa kuwa mfalme wa wafalme. Tuko pamoja? Alizaliwa kwenye majira ambayo palikuwa pana nani? Pana mfalme tayari. Tuko pamoja? Wale mamajusi wa mashariki ama wataalamu wa nyota, wabashiri, ambao kwa tafsiri nyepesi ambayo leo tungewaita watu gani? Labda waganga wa kienyeji au watabiri wa nyota, ambao ndio hiyo hiyo package hiyo huko. Kwa hiyo wale mamajusi wa mashariki, maandiko yanasema hivi, waliona nyota yake mashariki, wakaenda wakamfuata, wakasema tumeona nyota yake wapi? Mashariki. Kwa hiyo kama walikuwa ni watabiri wa nyota, kwa hiyo hauwezi ukatabiri mambo ya nyota kama una elimu ya nini? Ya nyota, ambayo nyuma yake ina miungu ama ina madhabahu fulani ambazo ni za nini? Za giza. Ambao ukisoma kwenye kitabu cha Nanilipa, kitabu cha Isaya, utaona pale anasema ya kwamba wale watabiri wa nini? Watabiri wa nyota wanaotabiri mambo ya mwezi juu ya mwezi mwingine, ambao wanaomjua falaki. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 47 ule mstari wa 11 anasema, kwa sababu hiyo na ubaya utakupata usikojua kupoa kwake, na msiba utakuangukia, hutaweza kujiondoa, ukiwa utakupata kwa ghafla usioujua. Simama sasa na uganga wako na wingi wa wachawi wako, uchawi wako uliojitaabisha nao tangu ujana wako. Kama utaweza kupata faida, labda utaweza kushinda. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi wasimame hao wajuao falaki, wanaozitazama nyota na kutabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, tuone kama watakuokoa. Na mkono unaendelea pale. Bwana Yesu tusaidie sana. Kwa hiyo walipo wakipiga wakapiga wakafanya kufanya uchunguzi ya kwamba kuna nini, mbona tunaona kwenye ulimwengu wetu wa giza kuna mtu ambaye ametokezea duniani ambaye ni tofauti kabisa, ni tofauti kwa kitu hicho, wako wachache duniani, mbona tunaona nyota ya tofauti? Wakatafuta, wakajua ya kwamba iko mahali fulani, wakaenda kule, mamajusi wa mashariki. Baadaye Herode akaja akapata taarifa ya kwamba yupo ambaye amezaliwa nani? Mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa ngoja nizungumze kidogo hapo. Anaposema ya kwamba amezaliwa mfalme, mamajusi wa mashariki walipoenda kutafuta, hawajaenda kutafuta ni wapi ambapo mtoto amefanya nini? Amezaliwa. Walienda wasema ya kwamba tumekuja kwa ajili ya nani? Mfalme. Haleluya, haleluya. Sio mtoto ni nani? Mfalme ni nani na mtoto ni nani? Mfalme ni nani? Mfalme ni nani? Mfalme ni mtawala. Au ningesema hivi, rais ni nani? Kiongozi. Rais ni nani? Hilo jina rais linamaanisha nini? Wewe nini? Cheo. Sawa eh? Mfalme maana yake sawa ni mkuu wa nchi, lakini unaposema rais, ukisema rais, hebu taja maraisi wa nchi ya Tanzania, unamaanisha utawataja, si ndio eh? Kwa sababu hicho ni cheo, sawa eh?
Kwamba huyu ni ana cheo kinachoitwa nani? Raisi ama mfalme. Kwa hiyo mamajusi wa mashariki walipokuja, walikuja kumwangalia mfalme, sio mtoto. Kwa hiyo walifuata kile cheo alichobeba. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hiyo Herode alichotafuta kwenda kumuua Yesu, akwenda kumuua nani? Mtoto. Kwa sababu kwa siku watoto wengi wanazaliwa, si ndio? Kwa hiyo kilichokuwa kinamsumbua ni cheo ambacho amefanya nini? Amekibeba, ni mfalme. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho sasa, nilikufundisha kwenye somo la paja. Nikakwambia Yesu kwenye paja lake aliandikwa nani? Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Kwa hiyo kilichomsumbua Herode ni kile kilichoandikwa kwenye nini? Kwenye paja. Na hicho ndicho ambacho alijia. Tuko pamoja? Kwa hiyo wewe kuna kitu ambacho ni sababu ya wewe kuwepo wapi? Duniani. Mwangalie jirani yako, mwambie hauko duniani bahati mbaya. Mwambie tena. Hajakuelewa, mwambie tena. Kwa hiyo tungepewa kila mmoja kuangalia ya kwamba kwenye paja lako umeandikiwa na nini, nani, una cheo gani. Tungeokuta ya kwamba huyu hapa ni daktari. Sasa shida inakuja wapi? Daktari aliyoandikiwa kwenye paja anaenda kuwa nani? Mwalimu. Material yaliyotumika ama Mungu alivyomwandaa, alimwandalia moyo wa kinini? Wa kidaktari. Alafu anaenda anasomea nini? Walimu. Hamjai kusikiaga kuna watu wamefanya badala ya kufanya operation ya kichwa wakafanya operation ya mguu? Bwana Yesu atusaidie sana. Tungepata kujua ya kwamba kilichoandikwa kwenye paja ni nini, ingelikuwa ni rahisi ya kwamba unaangalia kwenye paja lako unaona pameandikwa nani? Labda mwimbaji. Kama imeandikwa mwimbaji, huna kwenda kupoteza muda kwenye mambo mengine, unaenda kwenye ulichowekewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kwenye ulichowekewa. Huna muda, labda unaanza nini, umeitwa nani? Umeitwa kuwa labda mchungaji. Huna muda wa kupoteza, unaelekea kwenye nini? Kwenye uchungaji. Huna muda wa kupoteza. Hicho kimeandikwa kwenye paja lako. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kwenye eneo la kwamba wewe ni mji wa makimbilio, hivyo sasa unakuwa umetofautishwa na watu wengine, na kwenye paja lako una kitu ambacho kimeandikwa hapo, ya kwamba ningekuwa narudi kukufundisha kwenye eneo la paja, ningekufundisha ya kwamba kwenye paja mwingine anaweza akaandikwa mji wa makimbilio. Haleluya, haleluya, haleluya. Ama maeneo, vitu vingine vingi tu ambavyo vinaweza vikaandikwa huko. Sasa kwenye kile kitabu cha Isaya ambacho nilikuonyesha ile siku ya juzi, nisome tena pale kidogo afu nisogee mbele afu tuombe. Amen. Kwenye kitabu cha Isaya, ile sura ya 40 na ngapi? 43. Tukaangalia vile pale anaposema ya kwamba anaposema na huyu mtu anasema, lakini sasa Bwana aliyekuuluku Yakobo, aliyekuumba e Israeli, asema hivi. Aliyekuuluku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli. Hebu sema aliyekuuluku e Yakobo, aliyekuumba e Israeli. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Nataka nikuonyeshe kitu kimoja usije ukasahau. Rudia tena. Aliyekuuluku e Yakobo, aliyekuumba e. Ukienda kwenye ile Naumu, kitabu cha Naumu ile sura ya pili, Naumu sura ya pili, Naumu sura ya pili. Soma ule mstari wa kwanza. Yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele za uso wako. Shika silaha, ilinde njia, vitie nguvu viuno vyako, ongeza uwezo wako sana, kwa maana Bwana anairudisha. Anarudisha fahari ya Yakobo kama fahari ya nani? Ya Israeli. Sasa angalia. Nataka uone lile neno pale, kwa kuwa Bwana anairudisha fahari ya nani? Ya Yakobo kama fahari ya nani? Ya Israeli. Fahari ya Yakobo ni ipi? Fahari ya Israeli ni ipi? Sasa rudi pale, rudi pale. Anasemaje? Kwenye Isaya. Lakini sasa Bwana aliyekuuluku Yakobo, aliyekuumba hebu sema aliyekuumba. Rudia tena. Aliyekuumba Israeli. Kwa hiyo Mungu hakumuumba Yakobo. Tuko pamoja? Mungu hakufanya nini? Akumuumba nani? Alimuumba nani? Akuumba fahari ya nani? Aliumba fahari ya nani? Ya Israeli. Aliumbwa. Aliumbwa. Hebu sema aliumbwa. Nini maana ya kuumba? Kuna mtu ameumbwa hapa? Nani ameumbwa? Mbona mnagugumia ndani ndani? Nani ameumbwa? Kama umeumbwa nyosha mkono juu. Umeumbwa. Amekuuluku, hajakuumba. Nani ameumbwa? Kwani Mwanzo anasemaje? Mwanzo anasemaje? Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Akasema na tumfanye. Kuumba ni kufanya nini? Kutengeneza. Kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutengeneza, awe hivi, awe hivi, awe hivi, nimwekei hawe mfano huu hapa. Akamuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake. Haleluya. Haleluya. Aliumbwa awe na sura na awe na mfano. Maana yake kuna jinsi ambavyo Mungu alitaka awe. Kwa hiyo akaumba vile awe hivi. Tuko pamoja? Huyu mtu awe na jinsia hii hapa, asiwe hivi. Huyu mtu awe mwanamke, na akiwa mwanamke ndani yake nitaweka moyo huu na huu na huu na huu, awe tofauti na mwingine, awe hivi. Haleluya. Haleluya. Anasema ya kwamba alimuumba Israeli. Alimuuluku nani? Yakobo. Lakini akumuumba Yakobo, alimuumba nani? Israeli. Ndio maana fahari ama maisha anayotaka ayaishi mtu sio maisha ya mtu tu awe nayo, isipokuwa ni maisha aliyoyakusudia au aliyoyaumba. Ndio maana anasema ya kwamba aliyekuuluku, lakini aliyekuumba nani? Israeli. Ndio maana fahari anayoirudi ni fahari ya nani? Ya Israeli. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Ui, kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Yaani hivi, Mungu alikuumba Ndani yako akakutengeneza, akakutengeneza, akaweka mavitu ya kibiashara huko ndani. Tuko pamoja? Ndani yako akaweka mavitu ya kibiashara, akachukua akaweka hela huko ndani, akachukua akajaza manoti noti huko ndani. Kwa hiyo ndani yako hivyo kunakuwa kuna nini? Kuna manoti noti. Wakati ananiumba mimi, akanichukua akaweka hivi kule ndani, akapanga mabiblia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja nilikuwa naongea naye muda sio mrefu, saa 8 8 hivi nilikuwa nazungumza naye, ananiambia, mtumishi, ndani yangu nasikia kumtumikia Mungu, na jaribu kufanya hivi na hivi, naona vitu haviendi, lakini Mungu ameniita nimtumikie Mungu. Nikaongea naye akaniambia, lakini siku moja nimeota ndoto ambayo siielewi. Nikamuuliza ndoto gani? Akasema niliona huku nyuma ya mgongo wangu pamepasuka mahali, na pale palipopasuka nikamwona mtu mmoja ambaye anataka nitumike naye, ambaye ameniambia nisifanye kazi yoyote, hata kwa watu wananilipa mpaka siku atakapoanza kufungua huduma yake, lakini usiende kanisani, usiende mahali popote. Lakini nikaona sijamkubalia mtumishi, lakini nikaona ndani yangu hapa nyuma ya mgongo nikiwa napigana na kitu fulani pakao pamefunguka, alafu nikamwona mtu anachota asali. Yaani mgongo wangu huku ndani kuna nini? Kuna asali. Kwa hiyo yule mtu anachota asali anakula. Kwa hiyo anashangaa huku ndani yake kuna nini? Kuna asali. Asali ni nini? Anasema ni kwenye kitabu, anazungumza kwenye kitabu cha Ezekiel ya kwamba nami aliponiletea lile gombo na nikawa ninakula lile gombo, kwenye kinywa changu lilikuwa ni tamu kama nini? Utamu wa asali. Lakini lilipofika huku tumboni likawa nini? Chungu. Alikunipa kunyamaza. Kwa hiyo kuna mtu ametengenezwa ndani yake, amewekewa vitu fulani fulani ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameumbwa awe wa namna fulani. Kwa hiyo anasema ya kwamba Bwana aliyekuluku, Yakobo, aliyekuumba, Israeli, alikuumba uwe mshindi. Israeli lilikuwa baada ya Yakobo kufanya nini? Kupambana, akamshinda Mungu, akawashinda wanadamu. Akaambiwa umeshindana na Mungu, umeshindana na wanadamu, kuanzia sasa utaitwa nani? Utaitwa Israeli. Maana yake nani? Mshindi. Umeshindana na wanadamu na umefanya nini? Umeshinda. Na ni Israeli mpaka lini? Mpaka leo. Afa anasema hivi, aliyekuumba Israeli asema hivi, usiogope maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Amina. Nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Afu pale chini anazungumza juu ya vitu vingi sana. Anasema ya kwamba utapopita mahali hapa na hapa, ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti na nini, hautaogopa mabaya, nitakuwa pamoja na. Anazungumza vitu vingi sana. Anazungumza vitu vingi. Ule mstari wa 8 anaeleza na jinsi ambavyo vitu ambavyo angeweza kuvifanya pale. Ukisoma ule mstari wa 13 anasema, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, naye ni nani awezaye kunizuia? Anazungumza hapo juu ya nafasi ya Mungu kutenda kwa nani? Kwa nani? Kwa Israeli au kwa Yakobo? Kutenda kwa nani? Kutenda kwa Israeli, kutenda kwa Israeli. Kwa hiyo anaeleza pale, anazungumza pale na anaeleza vile vitu ambavyo alimuitia, ambao kwenye ule mstari wa 40 na kwenye ile sura ya 42 ule mstari wa 6 tuliangalia pale, anapomwambia kwamba nimekuita katika haki, nami nimekushika mkono, nitakulinda na kukutoa uwe agano la watu, kuwa nuru ya mataifa.
Nitakutoa uwe agano la nani? La watu. Na kuwa nani? Kuwa nani? Nuru ya mataifa. Sasa nitasoma mstari wa 10 muda sio mrefu. Anasema nitakutoa uwe nuru ya mataifa. Uwe nuru ya mataifa. Nitakutoa uwe wa mtu wa kabila za watu, lakini nitakutoa. Nitakufanya nini? Nitakutoa. Nitakutoa. Sehemu nyingine anazungumza sio tu swala la kutoa, anasema ya kwamba nitakufanya uwe mbegu. Utapandwa kama nini? Kama mbegu. Hebu sema kupandwa kama mbegu. Hebu rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo anaposema labda atapandwa kama mbegu, mnafahamu mbegu? Mnafahamu mbegu? Mnafahamu mbegu? Mbegu ni nini? Umesema ndio, mbegu ni nini? Mahindi, mchicha. Mnafahamu mbegu? Nini? Mbegu ni kitu ambacho kikipandwa kinaota. Unajua mbegu, ukikemea tu mimi ndo nakuja kwako. Unaifahamu mbegu? Mbegu ni nini? Ni punje. Mbegu. Hebu niambie, mbegu ni nini?
Mbegu ni kwa mfano mahindi imechaguliwa ikatengwa kwa ajili ya kuotesha. Mbegu ni mfano mahindi unataka kuotesha, unaitenga kwa ajili ya maandalizi ya kuotesha.
Badilisha. Mbegu ni nini? Rafiki yangu niambie. Mbegu ni nini?
Mbegu ni sehemu ya mmea ambayo haijawa mmea tayari ambayo inapandwa ili kupata mmea kamili.
Anamwambia kwamba nimekupanda uwe mbegu. Mbegu ni nini? Wa kilimo.
Mbegu ni kinachozalisha lakini kikiwa na mazingira ambayo kitakuwa favored ili kiweze kuzalisha, manake maji, hewa na vitu vingine. Lakini pia lazima kiwe na tabia ambazo kitaalamu kimetengenezwa kwa ajili ya kusimama kama mbegu.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigieni huyu mama makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanalimaga vitu au wanalima kama ni mahindi, wanalima mahindi, lakini wengine wanalima mahindi kama mbegu. Yana maandalizi yake tofauti, yana ubora wake tofauti, yamewekwa kuzalisha, yameandaliwa kwa ajili ya kufanya nini? We, mfuko mmoja wa kilo moja wa mahindi shilingi ngapi? Ambao ni mbegu. 6,500. Debe la mahindi shilingi ngapi? Debe la mahindi shilingi ngapi? 6,000. Haya. Mfuko mmoja wa mahindi ambayo ni mbegu shilingi ngapi? Kwenye huyo ni kilo moja. Kwenye debe kuna kilo ngapi? Kwa nini kilo 20 zifanane na kilo? Ubora. Kwa sababu hicho kimeandaliwa, mbegu haiko kwa ajili ya yeye. Ndio maana uwezo ukaenda ukanunua mbegu ukaenda kupika ugali. Watu hawalagi mbegu. Mbegu imeandaliwa kwa ajili ya kutengeneza nyingine, kuzalisha nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hauwezi ukaenda eti nataka ugali alafu unaenda kwenye duka la kuuza nini? Pembejeo za kilimo, unaenda naombeni nipeni mahindi kilo 2, unaenda kutengenezea nini? Upikia ugali? Haiwezekani, si ndio? Haiwezekani. Kwa nini? Yale yameandaliwa, yametengenezewa, yamewekewa vitu fulani, wameangalia ubora fulani, wameangalia ukubwa wa hiyo punje, wameangalia vitu vingi sana huko ndani, wakaona hii punje moja haiwezi ina viwango fulani ama imetengenezwa kwa sababu fulani, hii inafaa kuzalisha na wala sio kula. Haleluya. Ya kwamba hii nikienda nikipanda, mwindi utakaotoka utatoka mwindi mkubwa wenye punje zilizoshiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukipanda unaweza ukapanda mahindi eka moja, sawa eh? Ukapanda na mahindi ya kawaida, na mwingine akapanda robo eka kwa mahindi bora ambao ni mbegu, sawa eh? Anaweza akavuna. Kuna mtu mmoja ameniambia, ni mtumishi, nimepanda eka 3, nimevuna debe. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mbegu, hebu mwambie jirani yako mbegu. Kwa hiyo kuna hawa watu ambao ni mji wa makimbilio, umetengenezwa, umewekwa na Mungu ndani yako uwe mbegu. Kwa ndio maana nikakwambia mbegu haiko kwa ajili yake. Mbegu iko kwa ajili ya kufanya nini? Kuzalisha. Ui, nazungumza lugha ngumu. Hebu sema mbegu haiko kwa ajili yake, ila mbegu iko kwa ajili ya kuzalisha. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Ipo kwa ajili ama imeandaliwa kwa ajili ya kufanya nini? Kuzalisha. Kwa hiyo mtu ambaye ni mji wa makimbilio ameumbwa na Mungu, ametengenezwa na Mungu, amewekewa vitu ndani yake ambavyo mtu mwingine hana, ijapokuwa wote tumeumbwa na nani? Na Mungu. Lakini mji wa makimbilio ndani yake umewekewa vitu fulani. Amen. Amen. Labda niseme hivi, ni sawa na sanduku la agano katika Agano la Kale. Ndani ya sanduku la agano Mungu alikuwa anaishi wapi? Ndani ya sanduku lile. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Au alikuwa anadhihirika katikati ya wana wa Israeli kupitia sanduku la nini? La agano. Kwenye lile sanduku la agano ndani yake palikuwa na vitu. Kulikuwa kuna fimbo ya Haruni, mana, aya, na vingine utajua mwenyewe huko. Ukasoma kwenye kitabu cha Waibrania ile sura ya 9, 10 na kuendelea. Okay, kule ndani palikuwa pana fimbo ya Haruni iliyofanya nini? Iliyofanya nini? Iliyochipuka. Alafu huko ndani palikuwa pana mana. Tuko pamoja? Mungu alikuwa anajifunua. Sanduku hili litakapokuwepo ni uwepo wa Mungu uko hapo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Baadaye Mungu akaondoka kwenye sanduku la nini? Sanduku la agano. Au watu wakawa wamelibeba sanduku la agano tu, lakini Mungu hayupo. Tuko pamoja? Sanduku wanalo, lakini Mungu hayupo. Alichofanya Ibilisi kwetu, tumeumbwa, tumewekewa vitu ndani vya kimungu kwa ajili ya kuwa sababu ya wokovu ama ule ubora. Ui. Panya akiingia mahali kwenye mahindi anakula nini? Ambacho kiini ndicho kilichobeba ubora wa nini? Kwenye kiini kuna mafuta, kwenye kiini kuna hivi vitu vingi, na kile kiini ndicho kinachoota. Tuko pamoja? Kwa hiyo Ibilisi kwenye maisha ya watu wengi ameingia kama nini? Kama panya. Amekula nini?
Kiini. Alafu muhindi amefanya nini? Ameacha. Umebaki Yakobo, lakini kile ulichoumbiwa ya kwamba hichi ndicho kitakacho ota, hichi ndicho ambacho kitabeba ubora, hichi ndicho ambacho kitadhihirisha hichi na hichi, hichi ndicho kitakachofanya, hicho ndio kimefanya nini? Kimeondolewa. Umebaki Yakobo, Israeli hayupo. Bwana Yesu atusaidie. Umebaki kwa sanduku la agano, lakini Mungu hayupo. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni nini? Wewe uliyeumbwa ili uwe na mafanikio kiuchumi, Mungu anachotaka na mimi Lucas ninachotaka, hicho ulichoumbiwa kirudi wapi? Kwa ndani yako. Siku moja nilikuwa namwombea mtu mmoja. Nimemwombea, baadaye alikuwa anaona vitu vya ajabu. Anasema yuko sebleni, anaona ukuta unafunguka mwilini hivi kwa macho haya na damu na nyama, sio kwenye ulimwengu wa roho wala ndoto, sawa eh? Ukuta unafunguka, anaona li skeleton na ni lijitu kama fuvu, mafufu, mifupa tu linaingia, linajipenyesha kwenye huo ukuta, linaingia ndani, alafu linasimama kwenye kabati. Juu kuna mabegi, linamshushia mabegi. Linaona begi linanyanyuka, linatoka kama ndege, linatua chini. Lile jitu linachukua vile, linaachilia tu hivyo, linashusha chini hivi. Sio ndoto, mwilini. Na mabegi yakishushwa hivyo yanashuka kule chini kabisa. Anasema ndani yangu inanyanyuka roho fulani, nabeba, naondoka nyumbani. Sasa na nyumba mahali fulani, na nyumba na niluko Sakina huko juu. Anatoka huyo anaenda huko, amekimbia mme hivyo na vitu vingine vingi vingi vingi. Sasa unisikilize, wakati ninamuombea, omba omba omba, nikaona ndani yake, yani ndani ya mwili wake ni pako wazi, pako wazi, lakini kule ndani kuna nge tu. Kuna nini? Kuna nge tu, yani ndani ya mwili wake, yani kama ile na nilili tupu huko ndani, lakini kuna nge tu. Kwa naomba wale nge wanatoka huko, wale nge wanatoka, wale nge wanatoka. Akiwa naomba ni huwa anapiga miayo mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu atusaidie. Sijakwambia unaopiga miayo una nge. Kwa hiyo ndani yake kuna hivyo. Maana yake Ibilisi ametengeneza vitu vingine ambavyo si vya kimungu, ameweka wapi? Ameweka ndani yake. Mungu anakutaka wewe uwaje. Nataka uwe yule aliyeumbwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Nataka uwe yule. Mwambie jirani yako, wewe uwe yule aliyeumbwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uwe yule aliyefanywa na Mungu kuwa mbegu. Amina. Sikiliza nikwambie, kwa nini Mungu anakulinda wewe? Juzi nilikwambia mji wa makimbilio unafanya nini? Unalindwa. Umewahi kujiuliza kwa nini mbegu zinawekewa sumu? Ili nini? Mtu ambaye ni mbegu ama mtu ambaye ni mji wa makimbilio amefanywa na Mungu awe mbegu. Na kama amefanywa na Mungu awe mbegu, ndio maana anakuwa na ulinzi, analindwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na waambie hivi, kama isingelikuwa wewe ni mbegu, wengine wangelikuwa wamekufa. Hata mimi najua ningekuwa nimeshakufa siku nyingi sana, siku nyingi sana. Lakini kwa sababu wewe ni mbegu, mbegu inaangaliwa, mbegu inalindwa, mbegu inatunzwa, haiwezi ikakaa kama nyingine. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu imeandaliwa kwa ajili ya kufanya nini? Kuzalisha.
Hebu msalimie jirani yako, mwambie mbegu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie na aliyoko nyuma yako, mwambie mbegu, Bwana Yesu asifiwe. Msalimie na aliyoko kushoto kwako, mwambie tena mbegu, Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kumpa mkono na mwingine tena, mwambie mbegu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpe tena mwingine mkono, mwambie mbegu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mbegu. Kwa hiyo Mungu anakutazama, anakuangalia, amekuleta uwe nani? Uwe mbegu ambayo itazalisha. Ndio maana kwenye mikono ya mtu ambaye ni mji wa makimbilio au ni mbegu, lazima mkono wake uwe wa tofauti tu. Yaani hivi, kwenye familia, mfano familia yetu, nakumbuka tulipokuwa wadogo wadogo, wazazi walikuwa ni wakulima, kwa hiyo tulikuwa tunalima na tunaenda kupanda vitu mbalimbali. Lakini tulikuwa kuna labda tunataka kupanda maboga. Kuna watu ambao walikuwa baba anasema huyu asipande, wewe ndio unaenda kapande. Kwa nini? Huyu akipanda, wangapi na hiyo wamefanya wanaijua hiyo? Ah, okay, kumbe tuko wengi. Kwani kinachotofautisha hapo ni nini? Si wote ni mbegu ni ile ile, shimo ni lile lile, kudumbukiza ni kule kule. Kunachotofautisha ni nini? Ya kwamba huyo mtu mwingine ana gundu, akipanda haitafanya nini? Lakini huyu mwingine ana mkono wa kitu fulani. Mtu ambaye ni mbegu ana mkono unaozalisha. Haleluya, haleluya. Ana mkono unaofanya nini? Unaozalisha. Yaani mtu ambaye ni mbegu huwaga fungu la hasara halipo kwake. Halipo. Ukiona ya kwamba kuna hasara, jua ya kwamba ni mbegu iliyopitiwa na panya. Mwangalie jirani yako, mwambie inaweza ikawa ni mbegu iliyopitiwa na panya. Mwambie tena. Mwambie tena. Sio kana kwamba sio mbegu wewe, ni mbegu, lakini imefanya nini? Imepitiwa na panya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mikono inakuwa inamea, ina roho ya kunini? Ya kuzalisha. Ina roho inayofanya vitu vistawi, vitu vimee, vitu vizae. Ana mkono huo. Lakini kuna wengine hawana nini? Hawana huo mkono. Kwa hiyo mbegu ama mji wa makimbilio umeandaliwa, na kwenye mikono yake chochote akifanyacho lazima kifatafanya nini? Kitafanikiwa tu. Haleluya. Haleluya. Hebu nyoosha mkono. Nyoosha mkono. Sio juu, nyoosha mbele hivi, nyoosha mbele, nyoosha mbele. Nyoosha mbele. Kwa hiyo hapa nazungumza na mtu ambaye ni mbegu, mji wa kukimbiliwa kiuchumi, ama ni mbegu, ni mbegu ambayo utamkumbuka hata Yusufu alikuwa hivyo, ya kwamba mahali anapoenda, popote akienda, au watu watafanya nini? Watafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu. Ukisoma Biblia kuna mahali fulani alitokea mtu mmoja wa Mungu wakati nchi ya Israeli pameharibiwa na nini, watu wanakimbia, akatokea mtu mmoja wa jamaa ya Lawi, akaenda akakaa kwenye nyumba ya familia mtu mmoja, ile familia ikafanikiwa sana. Baadaye wakaja wakajua ya kwamba au watu wanafanikiwa kwa sababu ya fulani, kwa sababu ya fulani.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa kiko wapi? Kiko ndani. Kwa hiyo mtu ambaye ni mji wa makimbilio amefanywa kuwa mbegu, lakini ana kitu cha kipekee ambacho Mungu ameweka kwenye mikono yake, ambacho ibilisi akipita anakiwinda hicho kinachosababisha sasa wewe umee, ustawi, ufanikiwe, uzidi, uongezeke na hivyo. Haleluya. Nyosha mikono yako mbele. Hebu sema, Bwana Yesu. Bwana Yesu, umenileta duniani kwa mapenzi yako. Umenileta niwe kama vile ulivyotaka niwe. Wewe ndiye uliyeniumba. Tena umesema kwenye neno lako, uliniumba kwa ustadi. Ulinifanya niwe vile ulivyotaka. Ulinifanya niwe mji wa makimbilio. Ulinifanya niwe mbegu. Umeweka ndani yangu vifaa vya ubora. Umeviweka ndani yangu vitu vitakavyosababisha kutofautishwa na wengine, kuwa bora zaidi ya wengine. Umeweka ndani yangu ubora. Umeweka ndani yangu ustawi kwa ajili ya watu wengi zaidi. Baba Mtakatifu, nimekuja mbele zako leo, nimeikunjua mikono yangu kwako. Nina mengi ya kusema nawe Bwana, kwa sababu ya aina ya maisha nilionayo na fahari nilionayo. Ni kweli nimekuwa mbegu, ni kweli nimekuwa mbegu, lakini imeliwa kiini. Nimebaki kuwa punje tu kama ya mwindi, lakini haina kiini. Bwana Yesu, leo ninakuja kwako kwa damu ya msalaba. Ninakiri wazi kabisa, nahitaji mguso wa tofauti ili nirejeshewe tena, ili nirejeshewe tena kile nilichopoteza ambacho uliniumbia. Baba Mtakatifu, leo hii ninakusihi ule mkono wa nguvu zako na usimame kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Ninajua uliponifanya kuwa mbegu kwenye mikono yangu, uliniwekea kitu cha tofauti, uliweka ndani yangu cha tofauti, ulipanga ndani yangu vya tofauti na mtu mwingine yoyote. Ninaomba leo hii kwa damu ya Kristo, kwa damu ya Kristo, kile kilichoibwa kiachiliwe kwangu, kile kilichochukuliwa kwenye mikono yangu kiachiliwe, maana ni wewe uliyesema utarudisha fahari yangu, ile fahari ulioniumbia mimi fulani, kwa damu ya Kristo. Leo hii, leo hii, leo hii ninaomba ule mkono wa nguvu zako, wa nguvu zako uingilie kati maisha yangu katika jina la Yesu. Wewe uliyenifanya kuwa wa thamani, kuwa wa kipekee, na ule upekee ambao ibilisi anautafuta, anauwinda kwenye maisha yangu ili aniue kwa magonjwa, kwa kansa, kwa presha, kwa TB, kwa sukari na kwa magonjwa mbalimbali. Bwana Yesu, ikiwa ni agano lolote, ikiwa ni agano lolote la mauti lililoachiliwa kwenye familia yangu juu ya mbegu, naomba leo nipate neema mbele zako katika jina la Yesu. Tulia, tulia, tulia.
Tulia. Mbegu zinakaa chache sana. Ziko chache sana. Ziko chache sana. Ziko chache sana. Kwenye familia panaweza pakawa pana watoto 10 ama 15. Unaweza kukuta iliyowekwa na Mungu labda ni mbegu mbili ama ni mbegu moja, na hiyo mbegu moja Ibilisi ana fight, anapigana, anapambana kuhakikisha tu akiua hiyo mbegu moja hakuna kuzalisha. Ni sawasawa na mtu ambaye ana shamba, mbegu ambazo alikuwa anategemea apande, amekula mbegu. Manake hakuna kesho. Future imeuawa. Mbegu ikipigwa, maana yake ni future imeuawa, ama kesho ya mtu imeuawa, kesho ya familia imeuawa. Mbegu ikishikwa leo, maana yake kesho imeuawa. Ibilisi anajua thamani ya mbegu, ndio maana anapambana kuikamata mbegu, anapambana kuua mbegu mwilini kabisa. Wakati mwingine mbegu vita inakuja mwilini, mwilini kabisa, anatafuta kuua mbegu ili auue kesho. Wewe ni mtaji wa kesho ya ukoo. Mbegu huyu ni mtaji wa kesho. Bila mbegu kesho haipo. Kesho haipo. Kesho haipo. Ninasema mbele za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Muda umeisha. Lakini kwa dakika 2 nataka niombe kwa ajili ya huyu tu, aachiliwe tu. Amebeba kesho. Kabeba kesho. Kabeba kesho. Kabeba kesho. Lakini tangu tulipoanza kushughulika na ile somo, anashangaa hofu ya mauti iko juu yake. Hofu ya mauti. Roho ya mauti na muandama. Roho ya mauti na muandama. Hebu kemea kwa jina la Yesu. Unaweza kuongeza? Hatuna muda mrefu. Nimesema naomba kwa dakika 2 kwa sababu muda umeisha. Huenda kesho kutwa tukaingia ndani zaidi, lakini nataka niombe kwa dakika 2. Huyu mtu mmoja akiachiliwa ni future. Katika jina la Yesu. Baba, ninatoa amri. Hili ni agizo kutoka juu kwa ajili ya huyu mtu ambaye ni mbegu. Achiliwe. Yes, anaachiliwa. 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 Niletee huyo mtu hapa haraka haraka. Fanya haraka haraka wahudumu, lete huyo mtu hapa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hebu kemea, hebu kemea, hebu kemea, hebu kemea. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu. Achia mbegu, achia mbegu. Kwa jina la Yesu, toka, achia mbegu. Toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu. Toka, achia mbegu. Kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia mbegu. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia mbegu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia mbegu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Moto kwa jina la Yesu. Achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Achia mbegu kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Moto kwa jina la Yesu. Achia mbegu, achia mbegu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia. Achia mbegu kwa jina la Yesu. Achia mbegu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, toka, toka. Hebu kemea. Kemea, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu kwa jina la Yesu Kristo. Achia mbegu kwa jina la Yesu. Lucifer, achia mbegu kwa jina la Yesu. Lucifer, achia mbegu kwa jina la Yesu. Moto kwa jina la Yesu. Achia mbegu, toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Achia mbegu kwa jina la Yesu. Achia mbegu, achia, achia mbegu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Toka, achia mbegu, achia, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia, achia mbegu. Hebu kemea, ongeza kidogo, ongeza, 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 ongeza sauti, ongeza sauti.
Ongeza sauti. Ongeza sauti. Kwa jina la Yesu, huo mkono wa mbegu, huo mkono wa mbegu, kwa jina la Yesu, huwezi ua hata mmoja. Huwezi muua, huwezi. Huwezi, achia mkono. Koria basakaria masia. Achia huu mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu. Achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia. Achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu. Kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu. Wewe toka, toka, achia mbegu. Kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia mbegu, toka. Kwa jina la Yesu, ondoka. Toka chini mbegu, toka chini mbegu. Kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Kwa jina la Yesu, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia, achia, achia. Achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu. Kwa jina la Yesu, pepo mauti, kwa jina la Yesu, unataka kuua mbegu, unataka kuua mbegu, mbegu kwenye hiyo familia, mbegu kwenye huo ukoo, mbegu kwenye hilo boma, kwa jina la Yesu, I release fire kwa jina la Yesu, moto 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 kwa jina la Yesu. Achia mbegu, achia, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia, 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 achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu, achia mbegu kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Mbegu, achia mbegu hiyo kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Toka, achia mbegu, toka, achia mbegu, toka, toka kwa jina la Yesu. Moto, achia mbegu, toka kwa jina la Yesu, achia mbegu kwa jina la Yesu, toka korabashakataria masia, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. My God, hebu kemea. Siwezi muacha huyo, siwezi muacha, siwezi, kwa jina la Yesu, siwezi muacha, siwezi muacha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu, achia mbegu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, achia mbegu, achia, achia, achia moto kwa jina la Yesu, achia, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia, achia mbegu kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. We joka, we joka, we joka, we joka, achia mbegu, we joka, achia mbegu, achia mbegu, achia, achia, achia mbegu, achia mbegu kwa jina la Yesu, toka. Karaba chakoria masia. My Jesus, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyie mnaosema ndio wamiliki wa paja hilo, wewe unayesema ndio mmiliki wa hilo paja, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka chia hilo paja. Rako sheketeria masia, kwa jina la Yesu, toka chia, toka chia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, achia kwa jina la Yesu, moto, toka chia kwa jina la Yesu, toka chia, achia kwa jina la Yesu Kristo, toka chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu omba ulinzi wa damu ya Kristo. Hebu ingia ndani ya vilindi vya damu ya Kristo. Ingia ndani ya vilindi vya damu ya Kristo. Tunapojifunza kitu, upande mwingine kwenye ulimwengu wa roho unakuwa umetangaza vita, kwa sababu ni ukurasa mwingine unakuwa umefunguliwa. Kwa hiyo omba ulinzi wa Mungu. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, shika mkononi. Sadaka yako, chukua sadaka yako, shika mkononi. Sadaka yako, chukua.